Wapendwa, habari, naamini ya kwamba mnaendelea vizuri. Siku ya leo tutaenda kujifunza juu ya functions mbili katika Excel. Tutaangalia kuhusu IFERROR pamoja na muunganiko wa functions if pamoja na or, if or. Nimeshare document yangu na hapa ukiangalia ina majina ya staff pamoja na annual budgets, na kila staff hapa ana annual budget yake, na pia kuna miezi ambayo imewekwa ya kutumia hiyo bajeti yake. Kwa mfano Jackson annual budget yake ni shilingi milioni 12 na atatumia milioni 12 kwa miezi 12. Jacqueline na mwenyewe na milioni 3 na kitu, lakini hiyo budget anatumia ndani ya miezi 11. Sasa ili kuweza kujua kwa mwezi anatakiwa atumie kiasi gani, hapa ni hesabu rahisi, tunachukua unagawanya hiyo annual budget gawanya kwa months of spending ambayo inakuwa ni is equal to, then unachukua B2 ambayo ni annual budget ya Jackson una divide by C2 ambayo ni miezi ya kutumia hiyo budget yake, divide by C2, then you press enter. Okay, kwa unapata kiasi ambacho watakachokuwa akitumia kwa mwezi. Ili uweze kuapply na kwa wengine una drag hadi kwa hiyo staff wa mwisho. Sasa ukiangalia hapa kuna hizo errors ambazo zinaonekana kwa sababu hakuna values au hakuna namba kwenye haya maeneo, ndio maana inaleta hiyo error ya namna hiyo. Kwa hiyo sasa wakati mwingine hizi error zinaweza zikamfanya mtu mwingine asione kwamba zimekaa vizuri. Kwa hiyo sasa tunaweza tukatumia function ya IFERROR ili kuweza either kuondoa kabisa hizi sehemu ambazo hazina kitu kuziondoa, au tunaweza tukaweka comment. Labda tukija hapa sasa, nikisha click hiyo ya kwanza hiyo cell D2, nakuja naandika hapa IFERROR, yani ikiwa kutakuwa na error, IFERROR then bracket hapo, hii pia naifungia kuonyesha kwamba ni kitu kimoja, B2 divide by C2. Kwa IFERROR iniambie kwamba no budget allocated for this stuff, then nafunga usemi, nafunga mabano. Baada hapo na press enter. Kwa sitaona hapo kwa sababu kwa upande wa Jackson nina bajeti yake, lakini nikiscroll kuja chini hapa, ile sehemu ambayo hakuna budget kwa wale staff itatoa hayo maandishi "no budget allocated for this staff". Hebu angalia, unaona? Kwa hiyo hapa itakuandikia "no budget allocated for this staff", kwa sababu ukiangalia hapa kwa Jemima hakuna budget yoyote, kwa Josia hakuna budget yoyote, kwa Juda hakuna budget yoyote, kwa James hakuna budget yoyote. Kwa sasa ni namna ambayo mtu anaweka ili kuondoa ile error, lakini pia mtu anaweza akaweka badala ya kuweka maneno akaweka ionyeshe tu kwamba ni empty, hakuna kitu. Hakuna kitu. Kwa hiyo nikipress enter then nakuja na click cell ya kwanza hapo, nikidrag kuja chini, basi utaona sehemu ambayo hakuna budget, staff hajawa allocated na budget yote, basi hata kwenye monthly budget na yenyewe inaonyesha ni empty. Lakini ukitaka comment ndio inakuwa hivyo.
Kwa hiyo ni namna ya kutumia IFERROR. Tuangalie mfano wa pili wa namna ya kutumia IFERROR. Na item 1 na pia na item 2. Suppose nataka kutafuta product ya hizo items kwenye column B pamoja na column C. Kwa hiyo na click hapo, naweka is equal to, then nazidisha B2 pamoja na C2 na C2, then na press enter. Baada hapo, ili kwamba aweze kuapply, kuna drag. Ukiangalia pia na yenyewe hapa inaleta error. Kwa nini inaleta error? Kwa sababu huwezi kupata product ya text pamoja na text pamoja na numbers. Kwa hiyo kwamba naweza kufix hiyo au isionyeshe hii error. Naweza nikaclick hiyo ya kwanza alafu nikaandika IFERROR, then hii naifungia inakuwa kitu kimoja hapa, alafu then naweka koma, naweza nikasema kwamba you cannot find a product au the product of text. Siku zote tutatafuta product ya numbers lakini sio text. Ehe. Kwa hiyo hapa nafunga mabano then nikipress enter. Oh, hapo kuna error ilitakiwa hii hapa niyo nimeifungia pia hiyo statement yangu ya you cannot find the product of text. Okay? Baada hapo na press enter nakubali. Hapo haitaonekana kwa sababu kuna namba na namba. Kwa hiyo kuna product ya namba inawezekana, lakini sio product ya namba na text. Kwa hiyo niki click hiyo then ni drag hadi chini ili kwamba iweze kuapply. Yeah, utaona sehemu ambayo na text, kwa hiyo inakupa maneno cannot find the product of text. Okay. Hiyo ndio namna ya kutumia IFERROR. Unaweza ukatumia kwa namna tofauti tofauti. Sehemu ambayo unaona kuna error, unaweza ukatumia hiyo IFERROR ili kureplace pamoja na text au ukaweka sehemu ni empty tu, ikawa ni empty. Sasa tuangalie function nyingine ya if all. Hapa tuna wanafunzi pamoja na masomo yao haya ya mtihani, na inaonyesha hapa kuna scores. Tunaassume kwamba ni wanafunzi wa kidato cha sita na haya ndio matokeo yao. Sasa tunaangalia criteria za kuweza kujiunga na kidato cha tano. Ukiangalia hapa tumeweka criteria kwamba sorry, hapa ni physics, kwamba akipata hesabu zaidi 60 pamoja na kuendelea, greater or equal to 60, na physics akipata greater or equal to 40, then hapa inasema students can join PCM if the score is greater, if the scores, sorry, the scores are greater or equal to these marks. Samahani, ngoja ni merge ili kwamba iweze kuonekana vizuri. Okay. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba akipata scores ambayo ni kubwa kuliko hizi, kwa hiyo anaweza akajoin PCM. Sasa hapa tunapotumia O inamaanisha kwamba ni mojawapo kati ya hizi, either akipata hesabu 60 na kuendelea, au akipata physics 40 na kuendelea anaweza akajoin PCM. Kwa hiyo hapa tungeweza au tukaweka kwa namna ya kueleweka. Ngoja, if their scores meet these criteria. Hapa tuweke all, kwa maana ya kwamba hesabu akipata 60 na zaidi au akipata physics 40 na kuendelea, basi huyo mwanafunzi anaweza aka join PCM. Kwa sasa tunataka tuweke hapa comment kwa kila mwanafunzi, tukianza na Jackson. Je, kutokana na criteria hizi hapa anaweza akajoin PCM? Kwa hiyo tunaandikaje? Tunakuja hapa tuna click, alafu naweza nika click pia kwenye formula bar, naandika equals to, natumia if function, if then nafungua mabano, alafu nakuja naandika sasa, naanza kutesti kwa upande wa hesabu. Kwa Jackson hesabu ipo kwenye cell C2, kwa hiyo naandika if C2 is greater or equal to 60. C2 ni hesabu kwa upande wa Jackson. Kwa hiyo tunaangalia hesabu kwa upande wa Jackson kama amefikisha 60 au amezidi. Kwa hiyo if C2 is greater or equal to 60 au D2, not D2, E2 kwa sababu ni physics, tuna test physics, E2 is greater or equal to 40. Alafu tunasema kwamba can join PCM. Tofauti na hapo cannot join PCM. Cannot join PCM. Lakini sasa hapa ili kwamba iweze kuonekana O, kwa sababu lazima apate C2 iwe greater or equal to 60 or E2 iwe greater or equal to 40. Kwa hiyo O hatuiweki hapa, hapa inakuwa koma, lakini O kwa kawaida kwa syntax ya hii function inakuwa nje, tunachukua kama kitu kimoja. EC2 is greater or equal to 60, E2 is greater or equal to 40, tunachukulia kama kitu kimoja. Kwa hiyo O tunaweka nje. Then baada hapo na press enter. Sorry, hapa nimesahau kuweka mabano ya kufunga. Oh, kuna kosa gani hapa? Okay, nafikiri hapa mabano nimeongeza mabano hapa hapa, na kwa maana hiyo hii haitahitajika. Yeah. Kwa if all hapa inamaanisha kwamba if C2 is greater or equal to 60 or, hii maana ndo maana ya or kwa nje, or E2 is greater or equal to 40, then the student can join PCM. Vinginevyo cannot join PCM. Kwa hiyo maanake asipomeet hizi criteria maanake hawezi kujoin PCM, awe na hesabu kubwa au sawasawa na 60 au physics apate 40 na kuendelea. Kwa hiyo anakuwa na qualifications za kujoin PCM, otherwise hawezi kujoin PCM. Sasa kwamba ili iweze kuapply kwenye cell zingine na click hapa then na double click itashuka hadi chini. Can join, can join. Okay, tu assume sasa Jackson amepata 30. Na hapo amepata 39. Itatuambia cannot join, unaona? Inatuandikia cannot join. Sasa unaweza pia ukatumia conditional formatting kuweza kuweka rangi. Wale ambao wanaweza kujoin PCM ikaonyesha rangi ya kijani, wale ambao hawawezi kujoin PCM ikaonyesha rangi nyekundu. Kwa hiyo na click ile ile seli ya kwanza, nakuja home, then nakuja conditional formatting, nakuja hapa kwenye new rule, alafu nakuja nachagua format only cells that contain. Nakuja hapa na select specific text. Specific text na text yangu ni can join PCM. Wale ambao wanaweza kujoin PCM na wapa rangi ya kijani, nakuja hapa format fill na wapa rangi ya kijani, then okay, then okay. Narudi tena hapa hapa home, conditional formatting, then nakuja new rule, nakuja format only cells that contain, alafu nakuja hapa kwenye cell value nachagua specific text, alafu nakuja nachagua cannot join PCM. Aha, wale ambao ni cannot join PCM nakuja hapa format na wapa rangi nyekundu. Sasa hii rangi nyekundu imekolea sana, naweza nikapunguza kukolea kwake. Nimeisha select na kuja hapa kwenye more colors. Then nakuja custom naipunguza. Unaona current ni hapa nyekundu ambayo imekolea, lakini new ni hapa ambayo imefifia kidogo. Ambayo ndo naitaka sasa. Kwa na click okay. Then hapa na click okay, na hapa na click okay. Haya. Nikija tena sasa nika drag huku chini ta sehemu ya ambayo ni can join itanipa rangi ya kijani kama ambavyo inaonekana. Hiyo ndio condition formatting. Okay, sasa nikisema nibadilishe hizi marks kwa mfano za Jacqueline, labda nije za sorry, nije za Josia hapa, Josiah, ili ionyeshe kwamba cannot join, yani zisifikie hivi vigezo hivi vya hesabu kuwa at least 60 na physics kuwa at least, oh, physics to be at least 40. Kwa hiyo nakuja hapa nikiweka 59 kwenye hesabu bado itakuwa ni kijani, kwa sababu physics yana 95 na physics yanatakiwa tu 40 na kuendelea. Kwa hiyo nikija hapa nikibadilisha 40 bado, kwa sababu hapa physics tumesema ni kuanzia 40 na kuendelea. Tukija tukiweka 39 itabadilika, itatuambia cannot join na inatupa rangi nyekundu. Nikipress enter, unaona cannot join PCM. Kwa hiyo sasa hiyo ndo namna pia ya kutumia conditional formatting. Basi kwa leo naomba niishie hapa. Naamini kwamba mmenielewa vizuri, lakini mambo haya yanahitaji mazoezi sana, ili kwamba uweze kuwa competent unahitaji kufanya mazoezi ya kutosha, ndio utakuwa competent. Mungu awabariki sana, tuonane wakati ujao. Asanteni.